إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أيها المسلمون، أوصيكم بتقوى الله عز وجل. يقول الله تبارك وتعالى: ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. معشر المسلمين، ndugu zangu Waislamu, katika mambo makubwa na muhimu katika maisha yetu sisi Waislamu ni kuzithibitisha imani zetu na kuijenga na kuzijenga katika misingi ya yaqini na atawakkul ala Allah. Tuwe katika yaqini na Mola wetu tabaraka wa taala, na tutegemee kwake ukweli wa kutegemea. Na hapa ndipo panapopatikana tofauti kubwa baina ya Waislamu na makufar, yani wasiokuwa Waislamu. Na katika nukta hii ndio inapatikana tofauti baina ya wakweli na waongo, Waislamu wa kweli na wanafiki, katika upande wa kuwa na yaqini na kuwa na tawakkuli kwa Allah tabaraka wa taala. Tawakkul maana yake ni kumtegemea Allah na kuyaegemeza mambo yako kwake, ikawa wewe huna unayemtegemea ila yeye, huna unapotarajia ila kwake, kuanzia mwanzo wa mambo yako mpaka mwisho wake, tangu kuamka kwako mpaka kulala kwako, kwenye riziki zako na maisha yako yote, na vyote unavyovifanya katika mambo yako ya kilimwengu, basi ni sababu tu za kukutimizia lile lengo kuu, lakini ukijua kwamba mtekelezaji wa yote na mtendaji wa yote ni Allah tabaraka wa taala, kwa sababu tawakkul ya kweli ni mtu kutenda amali, akiifanya amali ile kuwa ni sababu, lakini akimtegemea Allah tabaraka wa taala. Kumtegemea Allah pamoja na kuweka sababu, hiyo ndiyo tawakkul, kwa sababu kuna watu ambao hutegemea sababu zao za kilimwengu na kuzifanya sababu hizo ndiyo mwanzo ndiyo mwisho. Allah atake asitake itakuwa. Na kuna watu wanasingizia kwamba wanatawakali kwa Allah, hawafanyi sababu, wanaona kwamba Allah atafanya. Kwa mfano, labda tutoe mifano. Mtu kwa upande wa wale wenye kutegemea sababu, kuna watu hutegemea asbabu zao za kimaisha, juhudi zao, nguvu zao, taaluma yao, wakaona kwamba hivi ndivyo vitu vya kuwapatia riziki. Nitaweka hapa moja, nitachukua nyingine ya pili, nitaweka hapa, itakuwa mbili, hakuna kitu kingine tena. Nitanunua hiki, nitauza hiki, nitapata kitu kadhaa, nitapanda hiki, nitavuna, nitanunua hiki. Sababu za kidunia mahdha, wanazitegemea sababu hizo na kuziona kwamba hizo ndizo zitawasaidia. Allah atakuja baadaye. Kama ni maradhi, basi dawa kwanza. Kama haikumsaidia, ndio baadaye atakumbuka kwamba kuna Allah tabaraka wa taala.
Kwa hiyo kuna watu wamejengeka kimada zaidi, yani wako katika upande wa kilimwengu zaidi. Allah tabaraka wa taala ni baadaye, baada ya kuwa mambo yamefeli, atakumbuka kwamba yuko aliyemuumba, atakumbuka Waislamu wenzake, sasa jamani, mniombee dua, mambo yangu yameharibika, riziki zimekuwa ngumu, nimefukuzwa kazi, nimeteremshwa cheo, mapato si mazuri, sikupata tija katika mavuno yangu, sikupata hiki, madaktari wameshindwa juu ya maradhi nilionayo, mgonjwa wangu hakupata nafuu. Kwa hiyo baada ya kuwa sababu za kilimwengu zimeshindikana, ndiyo mtu hurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Na hawa ni wengi sana wameshindwa kuhakikisha msingi wa tawakkul. Na Allah atuambia, fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Unapoazimia kufanya jambo, basi ndio utawakkali kwa Allah, kwa sababu Allah anawapenda wenye kutawakkali, wenye kutegemea kwake. Na kuna watu hawajishughulishi na chochote. Kama ataumwa, mbona hunywi dawa? Sema Allah ataniponyesha, Mungu ataniponyesha, yuko Mungu ataniponyesha. Hahangaiki kutafuta riziki, kwamba Allah ataleta riziki. Hahangaiki kusoma, Allah atanifunza mimi. Lakini ukifika wakati wa kula, hakai akasema Allah atanilisha mimi, nyie endeleeni tu. Hizi ni tawakkuli za uongo. Huu ni uvivu, uvivu wa kufikiri, uvivu wa kutenda amali. Muislamu wa kweli yeye huweka asbabu, na huku katika moyo wake akimtegemea Allah tabaraka wa taala peke yake, kwamba yeye ndiye anayefanya analolitaka, yeye ndiye atakayefanya mambo yangu, atakayetawalia mambo yangu kutoka mwanzo mpaka mwisho, katika wakati wa hofu, wakati wa amani, wakati wa shida, wakati wa raha, wakati wa dhiki, wakati wa faraja. Nyakati zote Muislamu yeye humweka Allah tabaraka wa taala akiwa mbele yake katika mambo yake. Yakifanikiwa anasema hizi ni fadhila za Allah tabaraka wa taala. Mambo yasipofanikiwa aona kwamba haya yatokana na nafsi yangu, kuna mahali nimeteleza na huu ni mtihani kwangu. Hivi ndivyo Muislamu anavyohangaika katika, anavyotakalabu katika tawakkul ala Allah. Hapati na jaza wala hala. Muislamu hapati na mpapatiko wala hapati na kulalama. Lakini yote haya yanakuwa ni misingi katika misingi ya imani, na watu kuisoma akida yao na tauhid, kumjua Allah tabaraka wa taala na kuijua misingi madhubuti. Ukiishi katika hali hizi hutapata tabu katika maisha yako. Tunatakiwa tumshibe Allah tabaraka wa taala katika nafsi zetu, tumtangulize katika maisha yetu. Na hivi ndivyo walivyokuwa manabii wa Allah tabaraka wa taala, wao wakitawakkali kwa Allah. Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, na kwa Allah tu mtawakkali, mtegemee ikiwa nyinyi ni waumini wa kweli. Waumini wa kweli sifa zao, miongoni mwa sifa zao ni kutawakkali kwa Allah. Wanafanya asbab na wanaziona hizi ni asbab, hizi ni sababu tu, lakini almusabbibu huwa Allah, anayesababisha mambo na kuyatenda mambo ni Allah tabaraka wa taala. Ndivyo walivyo waumini. Na waumini hawaweki asbabu za haramu. Ikawa mtu afanya sababu ya jambo lililokatazwa. Kuna watu wakwambia tutafanya sababu, kama waganga wa kienyeji mathalan, atakwambia mimi si mganga bwana, mimi si mponyaji bwana, sisi tutasaidiana tu, daktari na tabibu ni Allah. Ajifanye afanya tawakkul, lakini kashapiga ramli. Zile ni tawakkuli za uongo, zile ni tawakkuli za uongo, si tawakkuli za kweli. Sasa utakiwa uweke sababu ambayo imeruhusiwa kisheria. Funga mlango imeruhusiwa, Mtume swalla salam ameamrisha wakati wa kulala funga mlango ukiingia nyumbani kwako. Zima moto, basi wazima moto. Fanya kadha, basi zile ni sababu ambazo sheria imeziweka. Usitafute sababu ambazo hazijaruhusiwa katika sheria ukazifanya kuwa ndio sababu, ukajidai una tawakkuli. Tawakkuli haiji kwa sababu za haramu. Kwa wale wenye kuweka sababu za haramu Au wale ambao hawafanyi sababu kabisa, hawa vile vile hawaingii katika mlango wa tawakkul. Muislamu wa kweli anatakiwa afanye tawakkul, hangaika kutafuta riziki, toa jasho lako katika njia ya halali, mtegemee Allah tabaraka wa taala, muombe yeye akupe taufiki kutoka mwanzo mpaka mwisho wa maisha yako. Tunasema huu ndio mfumo na utaratibu wa mafunzo ya mitume wa Allah tabaraka wa taala, ndio mafunzo na maelekezo ya watu wema. Kwa hiyo Waislamu tunatakiwa tuufuate utaratibu huu, na ushahidi wa haya tutayaona katika khutba ya pili. Wallahu taala a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا وبعد. Ndugu zangu Waislamu, kumtegemea Allah tabaraka wa taala, ukweli wa kumtegemea ni majlabatu lirizqi, ni jambo ambalo husababisha kumfungulia mtu kupata riziki kwa upana kabisa. Angalia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alladhi akhrajahu al-Imam at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala fi jami'i, anasema kutoka kwa Umar radhiyallahu anhu, law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayr yaghdu khimasan wa yaruhu bitana. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema law annakum, lau mngelikuwa nyinyi, lau kwamba nyinyi tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli, lau mngelikuwa nyinyi mnamtegemea Allah ukweli wa kumtegemea, la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, angekuruzukuni Allah nyinyi kama anavyomruzuku ndege. Ndege anaruzukiwa vipi? Yaghdu khimasa, anatoka hali ya kuwa ndege wanatoka au anatoka ndege hali ya kuwa tumbo lake ni jembamba kabisa, halina kitu. Wayaruhu bitana, na anarudi wakati wa jioni kitumbo chake kimejaa, ameshiba. Ndege hana ofisi, ndege hana shamba, ndege hana chochote katika vile unavyoviona wewe kwamba hizo ni asbabu. Anachokifanya yeye ni kutawakal na kutoka kutafuta riziki ya Allah tabaraka wa taala, mara iko hapa, mara iko pale, mara iko pale, mara iko pale, mpaka jioni akirudi ndege ameshiba. Sasa lau ingekuwa na nyinyi mweka asbabu, lakini mkatawakali kwa Allah tabaraka wa taala, mkatoka katika njia ya kutafuta riziki kwa misingi yake na taratibu zake, basi Allah angekuruzukuni nyinyi, akaweka baraka katika riziki zenu, mkarudi hali ya kuwa katika afya na salama, mko sawa kabisa. Lakini udhaifu wa tawakkul, twalalama, twangaika, twahaha kwa sababu maegemeo yetu sisi kwa Allah tabaraka wa taala ni madogo sana. Na Allah atuambia, man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra wa man yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, na yule atakayetawakkali kwa Allah, Allah anamtosha, anakutosha kabisa. Fahuwa hasbu ay huwa kafihi, Allah ni mwenye kukutosha wewe, atakutosheleza katika mambo yako. Lakini tawakkuli iko, utakuta tawakkuli haipo kwa sababu mtu anaweza akawacha jambo la wajibu la faradhi juu yake kwa sababu ya kuangalia sababu ya riziki. Ana kibarua fulani akifanya, kaambiwa akifanye kibarua hicho, nyakati za swala zapita, hatekelezi faradhi nini, kwa sababu bosi kasema, na mimi nisipofanya hivyo nitafukuzwa kazi, nikifukuzwa kazi nitakula nini? Nitapata wapi pesa ya kulipa kodi ya nyumba? Watoto watasomeshwa na nani? Itakuwaje? Kwa hiyo tayari zile asbabu anazozifanya aziona kwamba ndio mwisho, ndio mwanzo, ndio mwisho, na maamrisho ya Allah tabaraka wa taala yako chini ya zile asbabu ambazo yeye ameziweka. Hatuwezi kubarikiwa katika maisha yetu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatufunza mafunzo makubwa kabisa kwamba hii tawakkul Ni katika fitra, na mtu akifa mutawakkil anakufa katika fitra. Angalia hadithi ameipokea, wamepokea, akhrajahu Shaykhan al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima an Abi Imara Al-Bara bin Azib radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya fulan idha awaita ila firashika faqul Allahumma aslamtu nafsi ilayka ووجهت وجهي إليك وألجأت ظهري إليك وفوضت أمري إليك وألجأت ظهري إليك لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك آمنت بكتابك الذي أنزلت وبنبيك الذي أرسلت فإنك إن مت من ليلتك مت على الفطرة وإن أصبحت أصبت خيرا. متفق عليه. وفي رواية في الصحيحين عن البراء رضي الله عنه قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا أويت إلى مضجعك فتوضأ وضوءك للصلاة واضطجع إلى شقك الأيمن ثم قل، فذكر نحو هذا الحديث: اللهم أسلمت وجهي إليك ووجهت وجهي إليك وفوضت أمري إليك وألجأت ظهري إليك لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك آمنت بنبيك الذي أرسلت آمنت بكتابك الذي أنزلت وبنبيك الذي أرسلت. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa innaka in mitta mitta ala alfitra wa in asbahta asabta khaira waliyakun akhira ma taqulu, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Muadh na kumwambia Abu Imara Al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhuma, amwambia ewe fulani. Riwaya nyingine tunafafanulia kwamba alimwambia yeye Al-Bara, ewe Bara, idha awaita ila firashik, utakapokuwa umejikusanya katika godoro lako, kwenye tandiko lako, umefika wakati wa kulala. Riwaya hii inasema moja kwa moja faqul. Riwaya nyingine inabainisha kwamba tawadda wudhuaka lis-sala, tawadha udhu wako ule unaotawadha kwa ajili ya sala. Kwa maana tawadha, chukua udhu, kisha ulale kwa ubavu wako wa kulia, lalia ubavu wa kulia, kisha useme maneno haya: Allahumma aslamtu nafsi ilaika, ewe Allah, nimeisalimisha nafsi yangu kwako, roho yangu na mwili wangu nimeusalimisha kwako. Wawajjahtu wajhi ilaika, na nimeuelekeza uso wangu mimi kwako, sina mwingine wa kumwelekezea ya Rabb. Wafawwadtu amri ilaika, na nimeliegemeza jambo lako kwako, sina wa kumwachia mambo yangu isipokuwa wewe Allah tabaraka wa taala. Wa alja'tu dhahri ilaika, na nimeuegemeza mgongo wangu kwako, sina mahali pa kuegemea mimi. La malja wala manja minka illa ilaika, hapana mahali pa kukimbilia, hakuna pa kuokoka isipokuwa ni kwako tu. Wewe ndio unaweza kuniokoa na kwako ndipo mahali pa kukimbilia. La malja wala manja minka ilaika raghbatan wa rahbatan ilaika, kwa ajili ya kukupenda na kwa kukuhofia wewe subhanahu wa ta'ala. Amantu bikitabika alladhi anzalta, nimekiamini kitabu chako ulichokiteremsha. Wa binabiyika alladhi arsalta, na nimemwamini mtume wako uliyemtuma. Hapa pana latifa min lataif hadha alhadith, kuna kitu muhimu ambacho kimeguswa katika hadithi hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomfundisha neno hili Al-Bara bin Azib, yeye akasema wa birasulika alladhi arsalta. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la, wa binabiyika alladhi arsalta. Mahali pa nabii yeye akasema rasul. Mtume akamkosoa akamwambia sema wa binabiyika alladhi arsalta, kuonyesha kwamba hizi alfadhi zinazofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tawqifia, haifai kuzidisha wala kuongeza. Kwa hiyo wa binabiyika alladhi arsalta.
Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, fa innaka in mitta min lailatik mitta ala alfitra, kwa sababu wewe ukifa katika usiku wako huo kwa maneno haya uliyoyasema utakuwa umekufa katika maumbile sahihi kabisa ya Uislamu. Yaani wewe umekufa kwenye Uislamu safi kabisa. Ikatokea kwamba umetamka maneno haya kisha ukalala, katika kulala kwako Allah akaichukua roho yako, basi umekufa katika Uislamu wewe. Wa in asbahta, na ikiwa utapambaukiwa asubuhi ukaamka salama, asabta khaira, itakuwa umepata kheri. Kwa nakira umepata kheri, yani mutlaq wa kheri umeipata. Mtume sallallahu alaihi wasallam anambainishia Al-Bara bin Azib, anamwambia hayo maneno yawe ndiyo maneno yako ya mwisho kuyasema. Watu lala na maneno ya mwisho, kama maneno ya mwisho ni miziki. Pengine earphones huko mtu ameweka masikioni samaati zake anasikiliza mziki mpaka mziki wa kumchombeza mpaka usingizi unamchukua. Akifa anakufa katika hali gani? Katika fitra. Unakuwa katika hali ipi? Na vinginevyo katika vitu ambavyo havistahili kusikilizwa. Au mwingine akifika ajibwaga basi. Lakini wewe Muislamu ukitamka maneno haya ambayo yamejaa ndani yake tawakkul kutoka mwanzo mpaka mwisho, angalia, Allahumma aslamtu nafsi ilaika, ewe Allah nimeisalimisha nafsi yangu kwako, wawajjahtu wajhi ilaika, na nimeuelekeza uso wangu kwako, wafawadtu amri ilaika, nimelitegemeza jambo langu kwako, wa aljatu dhahri ilaika, na nimeuegemeza mgongo wangu kwako, la malja wala manja minka illa ilaika, hapana mahali pa kukimbilia wala hapana kuokoka isipokuwa kwako subhanahu wa ta'ala. Amantu bikitabika alladhi anzalta wa binabiyika alladhi arsalta. Haya ni maneno ambayo Muislamu atakiwa kuwasema, na haya ndio maneno ya tawakkul. Kadhalika ukiangalia hata wakati wa kutoka nyumbani kwako, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atufundisha tawakkul, uzungumze maneno ya tawakkul. Katika hadithi iliyopokewa kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu, الحديث أخرجه الإمام أبو داود والترمذي وغيرهم والنسائي وغيرهم. وميتاج حديث أنا amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man qal ay man kharaja min baiti, atakayesema yule atakayetoka nyumbani kwake akasema bismillah tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah, yuqalu lahu hudita wa kufita wa uqita. Katika riwaya nyingine ambayo ni Abu Daud anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema shaytan li shaytanin akhar kaifa bika liman hudiya wa kufiya wa wuqiya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakaposema mtu anayetoka nyumbani kwake akasema maneno haya, bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, kwa jina la Allah ninatoka, nimetegemea kwa Allah na hapana hila za kufanya taa au hapana hila za kukimbia taa, wala hapana nguvu za kutekeleza, hapana hila za kukimbia maasi, wala nguvu za kutekeleza taa isipokuwa kwa msaada wa Allah tabaraka wa taala. Anaambiwa kabisa mtu huyu kwamba wewe hudita, umeshaongozwa wewe, wakufita, na umetoshwa wewe, yatosha, yani hakuna kitu kingine ambacho unakihitajia, ushatoshelezwa. Wauqita, na ushakingwa wewe. Hii ni hadithi imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika riwaya nyingine ya Abu Daud, katika hadithi hii hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema shetani mmoja anamwambia shetani mwingine, asema katika riwaya hiyo pia, kabla watanaha anhu shaitan, naam, shetani anakaa mbali na yeye. Sasa riwaya ya Abu Daudi inasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema shetani mmoja anamwambia shetani mwenzie, utafanya nini wewe kwa mtu ambaye tayari kashaongozwa, mtu aliyetoshelezwa, Mtu ambaye amekingwa na kila shari, utamfanya nini? Humwezi tena huyo. Kwa hiyo shetani pia anakata tamaa. Huo ndio uzito wa tawakkul, ndio ukubwa wa tawakkul, kutawakkali kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini pia tunapata faida uzito wa mtu kuhifadhi zile adhkar. Utapata mahali pa irizi, una adhkari kama hizi, una adhiya kama hizi, irizi ina nafasi gani? Lakini ni ule ujinga umewajaa watu na udhaifu wa tawakkul kwao ndio ambao unapelekea katika mambo ambayo yasiyofaa. Lakini huo ndio msingi ambao Muislamu anatakiwa aishi nao. Lazima tumtegemee Allah tabaraka wa taala, ndipo imani zetu zitakuwa zimesimama sawa sawa. Kwa hiyo tutoe sababu, tuweke asbabu za kisheria zinazokubalika, na huku tukiwa tunatarajia kwa Allah tabaraka wa taala kwamba yeye ndiye al-awwalu na yeye ndiye al-akhir na yeye ndiye al-dhahir na yeye ndiye al-batin. Ya Allah ndiye wa mwanzo, ndiye wa mwisho na ndiye kila kitu kwetu sisi. Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Kadhalika Allah anasema watawakkal ala al-hayy alladhi la yamut, mtegemee aliye hai ambaye hafi. Kwa hiyo kuna faida nyingi kwa mtu kutawakali kwa Allah, zimeelezwa ndani ya Qur'an, zimeelezwa katika Sunna, ahadithi zimekuja nyingi na ayat. Ukiangalia mitume na watu wema, masahaba, ukiangalia mambo waliyopata kwa sababu ya tawakkul, utaona maajabu ndani yake. Kwa hiyo msingi huu tunatakiwa tuuthibitishe, ayuha almu'minun, ayuha almuslimun, ili tupate kheri katika maisha yetu. Na ukiangalia maisha yetu sisi yameingiliwa na mambo mengi, khaufu katika riziki, khaufu katika maisha, maradhi, mabala, mambo mbalimbali. Twaweka mambo, twapanga, hayawi. Mtu anajikuta anapatwa na hali iktiab, anapatwa na unyonge na huzni, huzni zinamuandama, humum na mashakili ya kidunia, aona kwamba dunia yote imemuelemea yeye. Lakini ulau ungekuwa na tawakkul, hata ije mitihani ya kiasi gani, utajiona kwamba hakuna aliye katika raha kama wewe. Saada ndani ya nafsi unaipata, ile raha katika nafsi unaipata, jambo ambalo lau kwamba lampata mwingine kama wewe, basi pengine angeangamia kwa kihoro, kwa wasiwasi. Lakini wewe unatulia, huna wasiwasi, kama vile hakuna kitu, kwa sababu naye Allah tabaraka wa taala unayemtegemea. Kwa hiyo hivi ndivyo tunatakiwa tuishi, tupate saada katika nafsi zetu. Na yule ambaye man lam yadkhul jannata dunya la yadkhul jannata al-akhirah, ambaye hajaingia pepo ya duniani hataingia pepo ya akhira. Na jannatul akhirah ipatikana saada, jannatud dunya ni saada katika nafsi. Moyo wako umetulizana kwa Allah tabaraka wa taala, hupakatiki, si kwa sababu ya uchache wa riziki wala mitihani wala hofu ya kuogopa washirikina na wengineo. Huna unachokiogopa wewe, umetawakali kwa Allah na uko katika kheri na saada. Hivi ndivyo inavyotakiwa Waislamu tuishi, lakini lazima tujifunze katika dini yetu, tuijue misingi ya tawakkul, misingi ya yaqini na mingineyo katika mambo ya kheri. Nasalullah alafia wassalama. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakkis a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma ansur dinak wa kitabak وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه. اللهم اجعل كيده في نحري يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت.
الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا واعتدلوا، استووا، استووا واعتدلوا.